Ametusumbua sana huyu binti. Tumehangaika usiku kucha tunampata. Hebu leta sasa nimalize.
Hapana, siwezi kukupa suluhu.
Haiwezekani, ametusumbua sana huyu binti.
Hapana, mpaka mkuu aje ndo nitakupa suluhu.
Haiwezekani, mwenyewe ni mkuu wenu.
Hamna, hapana, achana nayo.
Ametusumbua sana, haiwezekani. Nipe sasa nimalize huyu.
Subiri kwanza. Hapana, hapana.
Hadi mkuu afike. Mwenyewe ni mkuu wenu.
Subiri kwanza hadi mkuu afike.
Hicho ni nini?
Mimba ya Chabala.
Mimba ya nani? Kwa hiyo wewe unajiona una uwezo sana wa kushika mimba ya kila mtu. Nipe silaha.
Baby, lakini mbona naona haupo kama kawaida yako, kwa nini?
Nipo sawa.
Hapana, mimi nakufahamu.
Kweli nipo sawa.
Matatu, mimi nakufahamu, haupo hivyo. Naomba uniambie nini ambacho kinakufanya uwe hivyo? Kwani wewe uniamini mimi ni mlinzi, ninaweza nikakulinda hapa kijijini? Wewe uniamini, huo ni silaha hii. Hakuna atakaye kusumbua hapo. Wewe mtu yoyote akikusumbua niambie. Ninaweza hata kukuindia mbuni. Acha hivi vindege vidogo vidogo, saizi nataka nikawinde mbuni. Kwa hiyo niambie, naona haupo sawa kabisa. Naomba uniambie. Eti
Nikwambie,
naomba niambie. Mimi naona haupo sawa.
mimi
Wewe nini?
nimeota na ujauzito wako.
Una nini? Yaani mimi nikajua utasema sijui unaota nimekuacha. Sasa unaota una ujauzito kwa nicho kitu ya sasa kuna ubaya gani? Shida nini? Au upendi kuwa na ujauzito wangu?
Napenda lakini so yaani ndoto haikuwa nzuri.
Haikuwa nzuri tena, ujauzito sio nzuri, ndio maana nasema au hupendi kuwa na ujauzito wangu?
Napenda lakini sasa ndoto sio nzuri.
Kwa nini?
Nimemuota Kidawa.
Yaani wewe kila siku Kidawa Kidawa. Wewe achana naye, wewe asikusumbue. Kama mimi nakupenda kwa sababu mimi na wewe tunapendana. Wewe si unampenda Chabala au humpendi Chabala?
Napenda.
Sasa mimi na wewe tunapendana. Huyo Kidawa achana naye na mambo yake, achana naye.
Kweli nimeota yuko na mdogo wake.
Yupo na...
Nimemuona.
Sasa kuwa na mdogo wake kuna ubaya gani na ujauzito wetu vinahusiana na nini?
Ndio mzungu nimeogopa wewe.
Tatu, sio unaogopa. Kwani umeota wamefanyaje?
Yaani Kama anataka kuniua hivi nilivyoshika ujauzito wako, ndio.
Wanataka kukuua. Yaani hapo hapo kwenye ndoto ungeendelea. Alafu ungekumbuka MC Chabala na miliki silaha ya hatari, silaha ya moto. Wanataka wakuue.
Kwa hiyo nikuamini wewe.
Nikisi. Nikisi.
Tatu.
Nikisi. Nikisi, wanataka kuue. Nishike, nishike. Nishike. Nishike, nishike, nenda kuua mtu. Sasa si nitaka uniegamie tu. Wewe usiogope huko na mimi, kwani ukiwa na mimi kuna ubaya? Wewe hiyo ndoto tu achana nayo. Kwani unaamini katika ndoto?
Kuna nyingine zikuwaga za kweli.
Hamna bana, achana nayo. Achana nayo.
Eh. Kwa hiyo nikuamini wewe.
Sasa wewe unataka kumwamini nani?
Sawa.
Nakusikiliza. Naona muda mrefu unaniangalia tu.
Shemeji, kuna jambo nilikuwa nataka tuzungumze.
Hebu kelele. Shemeji yako nani?
Shemeji, naomba ungenisikiliza, naomba umuoe dada yangu.
Kukaa hapa, kupoteza muda hapa, usinione mimi ni mjinga, sina akili. Mimi sio shemeji yako.
Shemeji, naomba unielewe, niko chini ya miguu yako shemeji yangu.
Taarifa ninazokupa, kampelekee dada yako. Anachokitafuta kwangu, kama anataka kuniharibia, kama ametumwa, kama ameagizwa, mwambie mimi Chabala sijaribiki.
Lakini bado utabaki kuwa shemeji yangu.
Shemeji yako kwa lipi?
Si kwa dadangu?
Ulikuwa unaenda huku huku.
Nilikuwa naelekea huko. Haya shemeji, tutaonana.
Shemeji yako nani?
Shemeji, baadaye nitege na yule ndege mkubwa.
Hivi hivi familia inanitafutia nini? Wanawake analazimisha mapenzi. Cheki na kinavyotembea. Kama kinakwasha koo. Piga mimi. Sema serikali ipo. Lakini ila unachosema kama yule ni mchawi, kama ina make sense kwa sababu kama kitu kinakuja. Matatu juzi amenipa story kwamba alikuwa anaota maluelue. Mpaka sielewi. Sasa nitafanyaje? Wewe unanishauri?
Mimi kwa ushauri wangu rafiki yangu. Yaani kwa Kidawa na bora umsahau. Sababu familia yake tu inatisha, yani kijiji kizima kinamuogopa yani. Kinaogopeka familia nzima. Yaani kwanza bora uende tu kwa Matatu. Kwa unamuonaje Matatu alivyo? Mtoto mrembo mrembo, shepu kanawiri. Yaani ushauri wangu mimi, Kidawa achana naye. Yaani msahau kabisa. Yaani hata kushauri, yaani kwanza wewe hujapata story yake kwa familia yake yote inatishika, nashangaa unamng'ang'ania.
Mimi sijamng'ang'ania, ila yeye ndio ananing'ang'ania mpaka nashindwa kuelewa nifanyaje, mpaka nilifikiria niondoke hapa, tuondoke na Mwatatu twende tukaishi sehemu nyingine. Lakini sasa hapa kuna mashamba, hapa kuna ng'ombe. Sasa mimi nitafanyaje? Yaani
Na kuishi naye hapo kijijini hapo kwa itakuwa ngumu sana. Labda umchukue ende naye hata mjini kaishi naye. Hapo kijijini hapo kijiji kizima kinatambulika tu familia ya Kidawa kwamba inatishika. Sasa hata ukisema ukajificha wapi na wao walikuwa washirikina, wanaweza kuona rafiki yangu. Yaani kama unampenda Matatu, fanya tu harakati za kuhama naye.
Kweli wanaume tumeumbwa mateso. Haya ni mateso zaidi ya chuki. Ukisikia chuki yenyewe ndio hii hapa. Sasa ila sasa sikiliza.
Yeah.
Wewe usimwambie mtu yoyote habari za mimi na Mwatatu. Yaani wewe usiseme, kwa sababu sio kwamba nitamchiti au nitafanyaje, kwa sababu kuna kautaratibu fulani hivi ambako ninakaandaa siku mbili tatu hapa nataka nikafanye. Ila sasa mimi nakuamini, lakini usimwambie chonde chonde ndugu yangu.
Niamini rafiki yangu. Siwezi kumwambia mtu yeyote wewe.
Si unajua wenyewe wa karibu tulivyoweka hapo, sasa nikamwambie nani sasa mwingine ambaye wakati kijiji kizima kinajulikana sasa kilivyokuwa shirikina shirikina. Unaweza kumwambia huko, kumbe naye mbaya zaidi, anaenda kumwambia huko mambo yanakuwa makubwa zaidi.
Ila ndugu yangu.
Kwa rafiki yangu hapo, wewe fikiria tu mara mbili mbili, Kidawa umsahau. Kama unampenda Mwatatu, chukua tu ukaishi naye mbali, ishi naye kijiji cha pili huko.
Sawa. We, Kidawa. Umefika saa ngapi hapa?
Nimefika sasa hivi.
Mbona sielewi? Mbona kama sielewelewi?
Hauelewi nini?
Mbona umenishtua? Kwani umetokeaje siji? Mpaka nashindwa kuelewa. Hivi kwa nini unanishtua? Umefika saa ngapi?
Nimefika sasa hivi ila mimi sijakushtua, nimekuta unainda inda tu ndege hapo. Nikasema ngoja nije nikusalimie. Si unajua tena mwenyewe mimi nakupenda. Ila wewe ndio hutaki kunielewa.
Wewe ndo unanielewa. Kwa nini na mimi hutaki kunielewa?
Tatizo moyo, moyo, moyo unakupenda wewe.
Hata mimi moyo wangu haukupendi wewe.
Ndio nishakupenda sasa utafanya nini?
Nitafanyaje? Nimekukataa. Hivi ni mtu gani usiyekatalika?
Sawa wewe umenikataa lakini moyo wangu mimi hautaki. Hautaki bado nakupenda.
Kwenye kijiji hiki kuna wanaume wangapi?
Sawa hapo lakini mimi moyo wangu umekupenda wewe.
Sasa ninakwambia hivi, ole wako uendelee kunifuatilia. Mimi naondoka hapa. Na nakwambia ole wako ufanye chochote kwa mtu unayempenda. Nadhani unamfahamu, maana wewe unajijua mwenyewe akili yako. Sasa
Nakupenda Chabala, nakupenda. I love you too.
utajua mwenyewe.
Hata uondoke vipi moyo wangu hauwezi kung'oka kwako. Nakupenda.
Leo umejitahidi kuwahi. Leo haukuwa na mambo yako tena.
Sasa nilikuwa nimekumisi, unajua sijakuona siku nyingi.
Kweli.
Eh.
Mwenyewe nimekumisi vile vile.
Yaani siku moja kwangu ni kama mwaka.
Kweli.
Mm.
Sasa ile ndoto yako ile uliota mbaya ile, mimi napenda tu mimba kwenye mimba tu.
Mhm.
Kwenye kwingine kote kwa hivyo hivyo. Ila kwenye mimba pale pawe hivyo hivyo.
Kweli.
Yaani da. Na imagine mtoto atakuwa mweupe kama wewe.
Sawa. Mtoto anafanana na wewe hapo.
Kweli.
Eh, mweusi. Kwenu wote weusi nyinyi.
Sasa kwani akifanana na mama kuna ubaya gani? Kwa hiyo unataka mimi na mimi niendelee kupata mbegu nyeusi? Kwani mimi sipendi kuwa na mtoto mweupe?
Sawa.
Utanikera. Utanikera.
Basi.
Umenikera ni chumu. Umenikera ni chumu.
Bwana.
Ni chumu. Mimi naondoka.
Ah, bwana.
Nitaondoka au niondoke?
Siondoke. Ah ah.
Au niondoke?
Ah ah.
Au niondoke?
Ah ah.
Au niondoke? Mimi sasa sikia, sasa sikiliza.
Bwana.
Hapa mimi na bwana. Sema ila hamna, ngoja nitakwambia, sio leo.
Nini?
Nitakwambia sio leo.
Niambie bwana.
Sio leo kweli. Lakini kuna kitu kinanisumbua.
Nini tena?
Pause, tupe pause, tu pause. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ninavifikiria.
Mhm.
Lakini ngoja mambo yatakamilika tu. Nataka nikuletee ng'ombe pale nyumbani, alafu nikuoe mazima mazima na kupita na wewe fia kama kipanga hivi na kuchukua, yani mazima mazima wote wote kabisa.
Kweli. Baby, Kidawa.
Nini? Yuko wapi?
Kidawa huyo hapo.
Mbona sielewi yuko wapi?
Huyo Kidawa anataka kuniua.
Yuko wapi?
Kidawa!
Yuko wapi wewe?
Huyo!
Yawa, yuko wapi?
Kasongo yeah yeah, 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 Kasongo yeah.
Yani man, gibela man. Ya, karibu kijana. Karibu kijana.
Asante.
Ya, niambie kijana.
Asante. Nimekuja mganga, nina matatizo.
Matatizo. Basi usihofu. Kasongo, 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 shika ile pembe. Ya, ya. Kunjani man, gibela man. Kasongo yeah yeah, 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 kasongo yeah yeah. Ah. Kijana, una nyota kali sana.
Kwa nini mganga?
Kijana, umeshika pembe, imejua matatizo yako ya kuleta. Unapendwa na wanawake wawili.
Kweli mganga, lakini mimi mwingine simtaki.
Hapana, usiseme hivyo. Ishi naye. Huyu mwanamke mwingine unasema anakusumbua, ana nyota kali sana. Ishi naye tu,
Inawezekanaje mganga?
atakupa vitu vikubwa, hata wewe utaamini. Chokufanya ishi naye, sina msaada ile kwamba useme kwamba uachane naye, hapana. Kunjani man, kunjani man, kunjani man. Kasongo yeah yeah, kasongo yeah yeah, kasongo yeah yeah, kasongo yeah yeah. Togola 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 togola. Ah.
Ulipo nipo, popote uendapo nitakufuata. Hii ngoma haijaishia hapa.